Unfortunately, the aircraft crashed shortly after takeoff. This is a very sad moment, a moment of great sadness. For me, as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, it is a tragic moment for the Kenya Defence Forces fraternity, and it is a most unfortunate day for the nation at large. Our motherland has lost one of her most valiant generals. We have also lost gallant officers, servicemen and women. The demise of General Ogolla is a painful loss to me.
Na mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ametangaza ya kwamba mkuu wa majeshi Francis Ogolla hatimaye ameiaga dunia kutokana na ajali ya ndege ambayo ilifanyika kule West Pokot siku ya leo baada ya ile ndege ambayo ilikuwa akisafiria kuwaka moto. Na ndani ya ile ndege William Samoei Ruto amesema ni watu 11 ambao walikuwa pale na watano tayari wameweza kuaga dunia akiwemo mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni hali ya huzuni hapa nchini Kenya, huku Wakenya wakijiunga kwa pamoja kumuomboleza huyu shujaa wetu ambaye anajulikana kama Francis Ogolla. Na mtazamaji, nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo saa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.